Tumeyasikia Mungu akiongea. Kizungu wanasema is very sensitive. Na mchana Bwana alikuwa amenipatia neno kuhusu behavior ama behavior, godly behavior. Jinsi mtu anavyokuwa anaweza akawa na CHARACTER, akawa ameokoka, Mungu anaongea na yeye, Mungu anamtumia, lakini ana tabia mbaya. Anapokaa katikati ya watu, watu wanamtoroka. Na kupitia zile tabia mbaya, mtu huyu kuna vitu ambavyo alikuwa ni apate, anaweza akakosa. Na nikatoa mfano wa Daudi. Mungu anamwambia Samueli, nimepata mtu aliye na moyo wangu, anayenipenda. Lakini mtu huyu inafika mahali anataka kulijenga kanisa. Mungu anamwambia Daudi, huwezi kujenga kanisa kwa sababu mikono yako imejaa damu za wanadamu zisizo na hatia. So upande mwingine ni kwamba Daudi hakuruhusiwa kufika viwango fulani kwa sababu ya tabia, lakini yeye na Mungu alikuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tukaja tukaona katika kitabu cha Mhubiri 7, Suleiman huyo huyo akasema hivi ya kwamba nimeona mtu mwenye haki, mtu mzuri akifa kwa miaka kidogo, na nimeona mtu mbaya sana akiishi miaka mingi. Kuishi miaka mingi inategemea tabia yako, wala si tu haki wako na Mungu wako. Narudia, kuishi miaka mingi duniani inategemea tabia yako, wala si wokovu wako wa wewe kuelewana na Mungu. Maana Mungu amesema kunaye mwenye haki lakini amekufa mapema kwa sababu ya tabia yake mbaya ambayo inaudhi wanadamu na hata inamuudhi Mungu. Ndiposa Daudi akaambiwa, mwanao atakuja kunijengea, lakini wewe ninakupenda kweli, moyo wangu ni moyo wako, lakini kwa tabia zako za kuchukua wake za watu, kwa tabia zako za kuua watu innocent, hapo nimekuwekea mpaka. That was in the afternoon. So angalia sana tabia yako ikoje. Unaweza ukawa unaomba na unaelewana na Mungu mpaka Mungu anakutumia na Mungu anakuonyesha maono na unaona, unajua kinachoendelea. Hata maombi haya unayaelewa kabisa vile tunavyoendelea, kama Mungu amesikia ama hajasikia, wewe unaweza kuwa unajua, lakini kuna mahali ukifika unaongea maneno, una tabia mbaya, watu wakifika karibu na wewe wanatoroka badala ya kukuja. Na hapo ndipo baraka zingine Mungu anakunyima usizifikie. Bwana Yesu asifiwe. Akasema usiwe mtu mbaya sana kupita kiasi na usiwe mtu mzuri kupita kiasi. Nimekuwa na roho nzuri ya kugarantii hata watu kuchukua loans in good faith, lakini mtu anakuja kudefault, na sasa hivi kugarantii tena mtu ili achukue loan inakuwa ngumu, kwa sababu nikiendelea kuwa mtu mzuri sana nitakufa mapema, mali zangu zitaenda, pesa yangu itaenda, pesa ya Mungu itaenda, kwa sababu nikiendelea kuwa mtu mzuri. Ndiposa hapa Suleiman akasema ni kweli, nimeona watu wazuri wakifa mapema. Sasa ni garantii watu kama sita wote wa default, nitabaki na nini? Ama wewe utabaki na nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa askofu ama apostoli wetu kila wakati anatazamia watu wafungukwe akili, mbali na kumjua Mungu, mbali na kuweka utakatifu. Amen. Hapa Suleiman amesema nimeona mtakatifu kabisa, tangu aokoke hajazini, tangu aokoke hajaua, tangu aokoke hajaua mtu, tangu aokoke hajaiba. Yani rekodi yake kwa Mungu iko sawa, lakini tunamzika kesho because of lack of knowledge. Hallelujah. Wakati Mungu alipomtuma Hosea akamwambia, kawaambie hawa watu wangu wanaonipenda, wanaoniicha mimi Mungu, watu hawa wanaoniabudu, waambie maisha yao hayaendelei, maana wamekosa maarifa. Mkristo kufanya biashara Hata ifaulu is not easy, si rahisi. Maana inafika mahali anakuwa mwoga, anatishwa, anaambiwa na watu, sisi tumefanya biashara, maana tumetoa sadaka mpaka watoto wetu. Haleluya, ndio tukafaulu. Waislamu hawa wanaowaona na magari huku, magari makubwa na hizi makampuni makubwa makubwa, hawa wote ukiwatazama, ukiwaangalia, ni watu wanaotumia nguvu za giza. Wanatoa mpaka wake zao, wanatoa mpaka manhood zao, wanatoa mpaka womanhood zao. Unakuwa tajiri na hauzai, maana yake itakuwa gani? Haleluya! Lack of knowledge. Tamanio la moyo wangu ni kuona wamama walio werevu. Mama aliye mwerevu hawezi akatolewa kanisani na mjinga mwingine. Unajua hata siku hizi Bishop Gona hakupendi. Unajua hata wachungaji unaona vile wakusalimii na mtu anatoka kanisani. Ni kwa sababu umekosa maarifa. Umzuri unamtumikia Mungu, lakini kwa sababu wewe hauna hekima, hauna uwezo wa kukabiliana na miinuko ya shetani, unatoka kanisani, shetani anakuua pale. Watu wangapi wamekufa hii kanisa? More than 10 wamekufa kwa hii kanisa. Wamekufa namna gani? Wa kwanza ni Reverend aliyekuwa ananiendea kinyume. Tunakaa pale alafu ananiendea kinyume. Na mtuma Nairobi aende ahubiri injili na mpatia 18,000. Anapigia simu hao wazee wote kina mzee Mwanduka, Bishop amenituma haja nipatia hata ndururu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya ukosefu ya ufahamu. Inaonekana hata kujua kama mimi ni mtumishi wa Mungu ama nimeitwa nimejiita. Lakini kama wewe unajua huyu ni mtumishi wa Mungu, utaheshimu kilicho ndani yake na utakiogopa kilicho ndani yake, na hautaweza kuongea chochote kuhusu mchungaji, kuhusu apostle, maana ndani yako una hofu kile kilicho ndani yake. Haleluya! Daudi anasema huyu ni kweli ananitafuta, Sauli kabisa ananitafuta, lakini siwezi kumwongea, siwezi kumuua, siwezi kufanya chochote. Huyu ni mpako wa mafuta, haya ni maji marefu, siyawezi. Baada ya siku kidogo, Daudi akawa mfalme. Haleluya! Daudi akawa mfalme kwa sababu aliheshimu mafuta. Mafuta yakamwinua, mafuta yakamjenga, mafuta yakambariki. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza kuwa na rafiki, ukipita karibu na mbariki apostle, rafiki yako anakuambia kwani lazima kila wakati ukifika karibu na apostle umbariki? Haleluya! Kumbe njia hiyo Mungu kuna mahali anataka kubariki kwa njia hiyo, lakini kwa sababu hauna maarifa ukakunja mkono. Habari ya kwamba ufike katika destiny yako ikakomea njiani. Mchana nimesema wanaoamini wako stage, gari inanguruma inakuja kukuchukua ikupeleke kwa baraka zako. Haleluya! Pale gari yako iliko ikupeleke, ni imani. Pale kazi yako iliko ikupeleke, pale huduma yako kubwa iliko Mungu akupeleke. Na hiyo gari ni imani yako. Sema amen.